Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu ndugu Luhaga Mpina leo ameonekana na viongozi wa ACT Wazalendo katika ofisi za chama hicho jijini Dar es Salaam leo Agasti 5 mwaka 2025, huku taarifa zikieleza kuwa huenda akawania urais kupitia chama hicho. Luhaga Mpina ambaye aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ameanza kuhusishwa rasmi na ACT Wazalendo baada ya kuonekana akikutana na baadhi ya viongozi wa juu wa chama hicho. Taarifa mbalimbali zinaeleza kuwa ACT Wazalendo imeridhia kumpokea Mpina na inamwandaa kuwa mgombea wao katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Mpina ambaye ameachwa nje kwenye mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwenye nafasi ya kuwania ubunge katika jimbo hilo la Kisesa, jambo ambalo linatajwa kuwa moja ya sababu zilizomfanya ajiunge na ACT Wazalendo. ACT Wazalendo inatarajiwa kufanya mkutano wake mkuu Agasti 6 mwaka huu, ambapo jina la mgombea urais wa tiketi ya chama hicho linatarajiwa kupitishwa rasmi. Sasa mambo yako hivyo ambayo yanamhusu mwanasiasa Luhaga Mpina kuhamia ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Sasa naomba nikukumbushe mambo haya yafuatayo, mambo ni muhimu sana. Taarifa za yeye kujiunga na ACT Wazalendo zinawezekana zikawa za kweli, lakini hoja na maswali mengi ya watu wanajiuliza, ni kweli ACT Wazalendo wanaweza wakampitisha kuwania nafasi ya urais ndani ya chama hicho? Hilo ndio swali kubwa ambalo bado kila mmoja anajiuliza, anafikiria inawezekana kweli? Na kama inawezekana kweli, je, anaweza kweli akashinda urais kupitia chama hicho? Na hasa ukiangalia anashindana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye tayari chama chake kimeshampitisha kuwa mgombea mmoja ndani ya chama hicho. Sasa Luhaga Mpina kama kweli ACT Wazalendo atampitisha, tutakuja kushuhudia na tutaona kwamba ni kweli mawazo yake, nia yake ya kuiongoza nchi kama rais yatatimia pale itakapofika Oktoba, kwa maana sera zake atakazozinadi kwa wananchi ndizo ambazo zitamfanya yeye aingie kwenye nafasi hiyo ama kushinda nafasi hiyo. Ni jambo ambalo linawezekana ama haliwezekani, basi ni jambo la kusubiri muda utakapofika. Yote haya tutakuja kuyajua. Hii ni Sky4 Media.